Wa dini wamepotea, nyie muko sahihi. Bila shaka mnapoongelea usahihi mnaongelea hatua fulani, maendeleo fulani. Haya mlio sahihi, leteni hayo maendeleo tu, leteni, mwache mdomo. Kwa sehemu kubwa tunaongea sana ni ambao hatuna kitu. Tajiri anafanya mambo, mambo yameisha. Anafanya mambo tu, anafanya pa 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 pa, basi watu wanasherehekea pale. Vikao vya harusi tu, tufanye kikao kwa ajili ya harusi, michango ni maskini wanafanya vikao kwa ajili ya harusi. Maskini na midomo midomo tu, tukafanya hivi, tukaweka hiki, tukaweka kamati nyingi. Tajiri anawaita tu siku karibia na harusi, anawaita, jamani, wewe utanisaidia kukaa hapa, wewe utanisaidia kukaa pale, wewe utasaidia kukaa pale. Unategeshea tumbo lako tu nakwenda. Mambo yameisha, hakuna mgogoro. Kamati hizi vikundi ni vikundi vya maskini, wala sio kutafuta kufanya kitu kwa ubora, ni vikundi vya maskini. Tajiri huweka bajeti hapo, alafu huwaita watu walete mawazo. Jamani, kwa pesa hii tunaweza tukafanya nini? Hebu mtu mmoja niletee klipu mbalimbali za harusi, za kitu kama hiki, za birthday kama hizi. Hebu lete. Sema nadhani tukafanya hivi, pawe na MC wa aina hii, pawe na chakula cha aina hii, gharama zake ni hizi. Sema haya basi, Mwakandiari kasimamia hicho, Mwambebule kasimamia hicho, Sonda muno kaa kwenye vyakula upakie vyote. Mambo yamejaa baba, baba, dini wamepotea, Biblia ni uongo, baba li mdomo tutafikia umeng'atwa na nyigu. Nishawahi kuambia wale watoto nikasema kuna Wachina wanajua Mungu ni uongo, wanapiga kazi, tunapata bidhaa zao, maisha yanakwenda. Huyo ndio mwenye akili, anasema Mungu hayuko. Korea Kaskazini wapi? Wazungu wa Japani wengi wanajua Mungu hayuko, Wahindi Mungu hayuko, wanapiga sio Mungu hayuko. Wewe full time umekaa na kikaptura. Hey, wenye dini wamepotea, wa dini waongo, Biblia ni uongo, Mungu hayuko, wa dini wamepotea, Biblia ni uongo. Taira mwenyewe furu taira. Kwa sababu dini ukisema zimepotea, zenyewe kitabu wanachosoma kilikuwa ni cha kuongea. Inabidi waendelee kuongea, kukanusha jamii kwamba hivi mnavyokwenda mtapotea. Hiyo ndo kazi ya dini. Wewe unayesema Mungu hayuko, kazi yako ni kufanya vitu, fanya, piga. Kuna Wachina wenzako Mungu hayupo, wanatengeneza flyover, wanatengeneza madaraja yanapita hewani, wanatengeneza magari, wanatengeneza drone. Wewe ni mdomo tu, ni mdomo tu, wenda wazimu tu, wenda wazimu, pumbavu tu. Kwa sababu ni vitoto ambavyo vinawezekana vinalipwa na mamlaka fulani za kuzimu na za kishetani, vijaribu kushawishi watu wenye uelewa mdogo waanze kusema Biblia kweli kabisa, wala mchungaji anasoma maandiko makubwa akifanyiki chochote, kwa nini Mungu asitutetee? Mungu hajawa Mungu, na wala Biblia haijaandika kwamba kila aliyeitegemea Mungu alimuokoa. Biblia imeandika kwa asilimia kubwa, imeandika watu walioendelea kuwa waaminifu, kuwa wema, hata kama hawajasaidiwa na mamlaka ya Mungu iliyo juu. Imeandika hivyo. Habari za kuwepo kwa Yesu ulikuwa ni uongo. Hivi wote wanaokwenda kutalii Israeli kule, yaani unaona wanafanya ni propaganda. Yaani wanajua kabisa kwamba hizi habari ni za uongo, Yesu hakuwahi kuwepo. Kweli mamilioni ya watu wanaoenda kutembea Waafrika sawa. Waafrika sawa, Afrika ni mikia tu ambayo ni mbwa tu ambazo kamata kile, hata kama sio cha kukamata wanakamata. Lakini wazungu tofauti huenda kutembelea maeneo ya kihistoria yanayoonekana Yesu ilifanyika hivi, ilifanyika hivi. Yaani ndio maana Magembe akasema kwamba Mwisho wa siku wewe utakataa hata kwamba babu yako alikuweko kwa sababu hukumuona. Yaani wewe mwisho wa siku utaanza kusema mimi duniani wa kwanza ni mimi. Yaani wewe kataa Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu hayuko, Biblia ni uongo. Lakini chukulia Biblia ni kitabu cha kihistoria ambacho vilivyoandikwa vilifanyika na vilivyofanyika vilifanyika kwa kanuni. Yaani maana kama kuna jambo fulani jema lilifanyika, kuna kanuni ilifuatwa, lile jema lilinufaisha watu. Mpaka kesho ukishafanya kwa kanuni ile ile utapata matokeo yale yale. Ajabu, nakubali Biblia ni kitabu cha uongo, ila unatumia vitabu vya wale wale walioandika Biblia vyenyewe ndio unaviamini vya kweli. Na wakati vitabu hivyo vya historia, vya jiografia, si na nini, wewe hukujui. Unautangaza mlima Everest haujui, lakini mlima mrefu zaidi. Naweza ukaona utangaza mlima Kilimanjaro au kwani kila kitu tunakitangaza kwa sababu tumeenda tumekiona. Kwa mwisho wa siku utakuwa mwewe tu unaanza mlima Kilimanjaro hauko, Mbeya haipo kwa sababu hujafika. Everest hamna, sio mrefu, kule ni uongo, kule ni uongo. Hivi vingine unakubali, lakini Biblia tu. Bwana asifiwe. Biblia ina jambo gani? Biblia inakufanya ufanye vizuri. Kaa vizuri, kwa sababu hata usipokaa kanisani, uko kwenye jamii, usalama wako utatakiwa ufanye vizuri, hatua yako itatakiwa ufanye vizuri. Sasa kwa nini tu tusikae kanisani tukujuishe? Wakati mwingine wanasema wa kanisani hawawi na maendeleo. Hujui maendeleo, haujui maendeleo ni nini. Na kuna watu tunajaribu tukomae, tuishi maisha mpaka uje tuje tukupe tafsiri kamili ya watu kuendelea ni nini. Walionekana wameendelea wakiwa kwenye hali gani? Kwa maana watoto wale wachokonozi, sio kwamba vyenyewe ndio vimeendelea, viuni tu vinakuwa vimevaa kaptula, unaviona tu vinaishi maisha ambayo nayo ni ya kupambana. Sasa wewe, kwani wewe maendeleo ni bangi tu unazovuta? Yaani wewe maendeleo ni bangi tu unazovuta? Amna bwana. Maendeleo ni ile hatua ya kuhakikisha karibu kila mtu anajisikia vizuri kwa sababu ya kuwepo kwako wewe. Maendeleo ni ile hali ya kuhakikisha unawezesha karibu kila anayekuwa karibu na wewe kunakuwa na namna ambazo anaendelea, anajisikia vizuri kwamba hata kama sijara kitu, hata kama sina kitu, lakini mazungumzo ya mtu yanaonekana yananitakia, yana nia njema, yana makusudi mema. Bwana Yesu asifiwe. Na vipo. Siku moja nimeviambia nikasema, nyewe vitoto na nyewe ni lidomo tu, utafikiri mmeng'atwa na nyigu. Haya.